Hello?
Ongea na yeye Kisomali huyu.
Sawa.
Eh.
Hello, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Diqfaar.
May aabaha runta magaciis?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Haa.
Ah, muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Hee.
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkaan ku qabaa?
20 sano. Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo birth.
Hooyada.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqay sanaa jirtaa?
14 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje?
Eh.
Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Ah, walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Hee.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hee, hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar yar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Eh, ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala ama hujailala na yeye?
Ah, sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
E, msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Fanya examination.
Eh, si unaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Wati umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Unadanganya ati hujailala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wako wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
Si utafute mama mwenye atakuwa anaenjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyu msichana nimeoa.
Umeoa na
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na under
Ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate wa 46 years dogo. 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. Eh.
Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11.
Akiwa 9 ameolewa.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Ya mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia.
Nitakusaidia. Sawa?
Kwa hivyo mtoto ameteseka sana. Ongea na yeye Kisomali huyu.
Hello, habar yar.
Hee.
Ninkaan muu ku qabaa?
Haa.
Habar, meeqa sanaa jirtaa?
14 jira.
Anasema 14.
Miaka 14.
Habar yar.
Eh.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto. Na yeye Unadanganya ati hujailala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye.
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku baada ya mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
Si utafute mama mwenye atakuwa anaenjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyu msichana nimeoa.
Umeoa na
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Acha kulia. It's okay.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia. Na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku baada ya mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Naagtistaa?
14 jira.
Anasema 14.
Miaka 14.
Hoostaada muu isticmaal? Hoostaada wuu isticmaal, wuu kuu tagi sooma? Ay. Anasema eh.
We mzee, we lete huyu mtu hapa.
Maya, baryari mooyane. Gabadha kolley haddaad aragto, adi kolley ma joogtin mooto oo lagu sheegay, haddaad aragta waa baryare moone, waa baryare moone, waa 17 sanay jirtaa.
Oo gabadha 17 sana ma gaarsiina, gabadha gabar yar waaye, intee sano qabtaa gabadha?
Ab.
Maxaa kaa qaldan? Adi nin weyn baaba tee.
Maxaa?
Maxaa gabadha ma lagugu daray mise adaa soo xoogay?
See u soo xaga gabadha waa lagu daray, aniga waddada islaamka maraan unbaa u maree.
Intee hooyadeeda kugu dartay?
Haa, hooyadii aabbeeda raalli kaa igu dareen.
Afande anasema huyo amefanya harusi kama kawaida, baba yake na mamake wanajua.
Mwingishe live huyo.
Hii wache iende somwe tu na wataalamu.